Wanaoishi katika shamba lililo kando ya barabara ya Timboroa eneo la Eastleigh walivamiwa usiku na majangili waliokuwa wamejihami na kuwatishia wakazi hao kuhama maeneo hayo. Wanasema kuwa ama wakazi hao wanasema kuwa kundi hilo la wanaume zaidi ya 10 walikuwa na pikipiki na waliingia kwa kuvunja lango kuu.
Wapangaji kutoka mtaa wa Eastleigh wamejawa na huzuni baada ya kuvamiwa na magaidi zaidi ya 10 usiku wa manane. Majambazi hao walikuwa wamejihami na silaha mbalimbali na inasemekana kuwa walivunja lango kuu. Mmoja wa wakazi hao, Margaret Wanjiku, anasimulia jinsi alivyosikia rabsha nje na akahofia maisha yake na hivyo basi akakimbilia kwa jirani yake.
Nilisikia mlango ikigongwa usiku. Nikasikiliza, nikaona, nikasikia kama iko maneno inaendelea nje. Ndio niliamuka, nikasikiliza, nikaona hapa siwezi ngojea sababu mlango yangu ni ya mbao. Ndio niliondoka, nikatoka sasa, nikasimama hapo nje. Nikasikiliza, nikaona hawa watu wanaweza ingia ndani. Ndio nilitoroka kwangu, nikafunga mlango na nikaenda kwa mama mwingine. Ndio waliingia mpaka wakavuja na wakavuja mlango yangu na wakaingia ndani. Na wakaharibu ile vitu zilikuwa ndani. Hata pesa nilikuwa nazo, nilikuwa niende sokoni leo, walienda nazo.
Wakazi hao ambao sasa wanahofia usalama wao wanasema kuwa hawajui ni jinsi gani wataweza kuhama kutoka nyumba zao baada ya kupewa ilani pamoja na vitisho hivyo.
Sasa unashindwa utaweka vitu nje saa ngapi? Na sisi ile kitu iko ni usalama tu ndio tunasema. Na vile nimemwambia usalama ndio kitu muhimu kwa mtu.
Wanawashukuru polisi ambao walifika saa 10 asubuhi baada ya kupigiwa simu. Majambazi hao wenye silaha walitoroka kutoka eneo hilo baada ya polisi kufika katika eneo la tukio.
Nashukuru polisi vile walikuja. Wakile walisikia makelele tukipiga manduru, walipiga risasi juu na watu wakakuja. Na vijana wakatoroka. Na kama polisi hawangekuja, tungekuwa mbaya sana. Sasa tena narudisha tena shukrani kwa polisi kwa sababu walifanya kazi mzuri sana.
Rhoda Mbatiany, TV47.